Kampuni ya akili bandia au akili mnemba, Artificial Intelligence ya China, DeepSeek, imeleta mabadiliko makubwa katika sekta ya teknolojia duniani. Rais wa Marekani Donald Trump ameitaja kampuni hiyo kuwa mwito wa kuamka ama wake up call kwa sekta ya teknolojia ya Marekani kufuatia uzinduzi wa mfano wake wa AI R1 ambao umesababisha kushuka kwa hisa za kampuni kubwa za teknolojia. Kampuni ya Nvidia ambayo ni mtengenezaji mkubwa wa chips imepoteza karibu dola bilioni 600 katika thamani ya soko kutokana na hali hii. Katika kiini cha mshtuko huu ni madai ya DeepSeek kuwa mfano wake wa R1 umetengenezwa kwa gharama ndogo sana ikilinganishwa na wapinzani wake. Kampuni hiyo inadai kuwa mfano wa R1 uliundwa kwa gharama ya dola milioni 6 pekee ikilinganishwa na mabilioni yanayotumiwa na kampuni za Marekani. Tofauti hii ya gharama imeibua maswali makubwa kuhusu mustakabali wa uongozi wa Marekani katika AI na mikakati ya kifedha ya kampuni zake kubwa. Hata hivyo, madai haya yamepingwa na wataalamu kadhaa wa teknolojia. Akijibu habari hizi, Rais Trump alionyesha mtazamo wa tahadhari wenye matumaini, akisema maendeleo ya sekta ya AI nchini China yanaweza kuwa mabadiliko chanya kwa Marekani. Akizungumza ndani ya Air Force One, alisema ikiwa unaweza kufanya kwa gharama nafuu, kwa gharama kidogo na kufikia matokeo sawa, nadhani hilo ni jambo zuri kwetu. Aliongeza kuwa ana uhakika Marekani itaendelea kuwa kiongozi wa sekta ya AI licha ya mafanikio haya ya China.
Today and over the last couple of days, I've been reading about China and some of the companies in China, one in particular, coming up with a faster method of AI and much less expensive method. And that's good because you don't have to spend as much money. I view that as a positive, as an asset. So I really think if it's fact and if it's true, and nobody really knows if it is, but I view that as a positive because you'll be doing that too. So you won't be spending as much and you'll get the same result, hopefully. The release of DeepSeek AI from a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser focused on competing to win, because we have the greatest scientists in the world. Even Chinese leadership told me that. They said, you have the most brilliant scientists in the world in Seattle and various places, but Silicon Valley, they said, there's nobody like those people. This is very unusual when you hear a DeepSeek, when you hear somebody come up with something. We always have the ideas. We're always first. So I would say that's a positive. That could be very much a positive development. So instead of spending billions and billions, you'll spend less and you'll come up with hopefully the same solution. Under the Trump administration, we're going to unleash our tech companies and we're going to dominate the future like never before. And
DeepSeek iliyoanzishwa mwaka 2023 na Liang Wenfeng katika mji wa Hangzhou, China, imepata umaarufu kwa haraka. Mfano wake wa R1 umeipeleka kampuni hiyo kwenye kilele cha umaarufu, huku programu yake ikipakuliwa zaidi ya mara zote katika Marekani ndani ya wiki moja tu baada ya kuzinduliwa. Liang mwenye umri wa miaka 40 na mhitimu wa uhandisi wa habari na umeme, pia alianzisha mfuko wake, mfuko wa uwekezaji uliosaidia kufanikisha DeepSeek. Hivi karibuni alionekana katika mkutano na Waziri Mkuu wa China Li Qiang, jambo lililoimarisha zaidi ushawishi wake katika sekta ya teknolojia ya China. Katika mahojiano ya Julai ya mwaka 2024 na The China Academy, Liang alielezea mshangao wake kutokana na athari za kimataifa za mkakati wa bei wa kampuni yake. Hatukutegemea swala la bei kuwa nyeti sana. Tulifuata kasi yetu wenyewe, tukihesabu gharama na kuweka bei kulingana na mahitaji yetu, alisema. Mafanikio ya DeepSeek yanajiri wakati ambapo Marekani imeweka vikwazo vya kuuza teknolojia ya chips za hali ya juu kwa China, hali ambayo imeunda changamoto kwa watengenezaji wa AI nchini humo. Hata hivyo, vikwazo hivi vimechochea uvumbuzi ambapo kampuni za China zimeanza kuchunguza mbinu mpya za kutengeneza mifano ya AI inayohitaji rasilimali ndogo za kompyuta na hivyo kupunguza gharama. Mfano wa R1 wa DeepSeek umepokea sifa nyingi kwa ufanisi wake na gharama yake nafuu. Mkurugenzi mtendaji wa OpenAI ambao ni wamiliki wa ChatGPT, Sam Altman, aliupongeza kwa kusema ni mfano wa kuvutia hasa kwa kile wanachoweza kutoa kwa gharama hiyo. Hata hivyo, aliongeza kuwa OpenAI itaendelea kuzindua mifano bora zaidi.
Marina Zhang, profesa msaidizi wa Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Sydney, alisisitiza kuwa mafanikio ya DeepSeek yanaonyesha jinsi ubunifu wa programu na ufanisi wa data vinavyoweza kufidia ukosefu wa vifaa vya hali ya juu. Hata hivyo, baadhi ya watu wameshuku madai ya DeepSeek. Kampuni hiyo inadai kuwa mfano wake unaweza kufundishwa kwa kutumia chips maalumu 2000 ikilinganishwa na makadirio ya chips 16,000 zinazohitajika na mifano ya Marekani. Wakosoaji akiwemo tajiri wa teknolojia Elon Musk wameonyesha mashaka wakidai kuwa DeepSeek huenda inatumia rasilimali ambazo haijatangaza rasmi. Musk alijibu chapisho linalodai kuwa DeepSeek ina chips 50,000 za Nvidia akisema kwa kifupi ni wazi. Kuibuka kwa DeepSeek kumesababisha mshtuko mkubwa katika masoko ya kifedha. Hisa za makampuni ya Japan yanayohusiana na AI ikiwemo Advantest, SoftBank na Tokyo Electron ziliporomoka kwa kasi Jumanne na kuchangia kushuka kwa asilimia 1.4 kwa thamani yake ya Nikkei 225. Hata hivyo, masoko ya China bara yamesalia yakiwa yamefungwa kwa likizo ya mwaka mpya wa Kichina na yanatarajiwa kufunguliwa tena tarehe 5 Februari. Kampuni hiyo imeweka mfano wake wa R1 kama mshindani wa mifano ya hivi karibuni ya OpenAI, ikidai kuwa na utendaji bora katika nyanja kama hisabati na uelewa wa lugha asilia. Ikiwa mbinu ya gharama nafuu ya DeepSeek itakubaliwa kwa upana zaidi, wataalamu kama Ion Stoica, mwanzilishi mwenza wa kampuni ya programu ya AI Databricks, wanaamini inaweza kuharakisha upanuzi wa matumizi ya AI duniani na kupanua soko kwa kasi isiyowahi kushuhudiwa. DeepSeek imeweka wazi kuwa mafanikio haya ya gharama yanaweza kubadilisha jinsi sekta ya AI inavyofanya kazi, huku ikionyesha kuwa China imeanza kuchukua nafasi muhimu katika teknolojia za kisasa na kuleta changamoto kwa kampuni kubwa za teknolojia za nchini Marekani. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.